Ameanua mpira mrefu sana kumtafuta Msuva, gonga kichwa, lakini bado katika papatu papatu ule. Meji na mpira sasa. Haya, amemwekea Sasi, ana kevu ama anapiga diagonal pass, lakini anaiwahi baka na mpira unakwenda nje, anakwenda kurusha kuelekezwa lango la Tanzania. Anakwenda kurusha mpira wa Jean Valel, ameanza moja kwa moja kwake Dylan Bronin, ameona isiyo tabu, acha wazi na upya sasa. Mpira upo upande wa Jean Valel, taratibu kabisa anagonga kwake Valel Bronin. Haya, anapandisha timu hapa sasa, anagonga pembeni sasa kumtafuta Tonekti, tayari amepenyeza kwake sasa, lakini mpira unakwenda nje, inakuwa ni faida kwa upande wa Tanzania. James Mwalimu Miguel Angel Gamondi aweze kufanyaje kipindi cha pili bwana, ili aweze kuondoka na alama tatu?
Inamhitaji aongeze kuhamasisha vijana wake upambanaji zaidi, kwa sababu mpaka sasa ni mechi ambayo iko 50 kwa 50, chochote kinaweza kutokea. Nikiangalia kwa mpaka sasa anacheza na back three, mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili ambao Selemani Mwalimu na Simon Msuva wanasimama kuongoza safu ya ushambuliaji. Lengo ni kuhitaji kupata matokeo, kwa sababu Simon Msuva ni mzuri kwenye kufumania nyavu zaidi. Umakini na uhamasishaji wa Miguel Gamondi katika mipango yake na mikakati yake aliyoiweka kwenye second half hii mpaka sasa imeshamlipa na ameshasalisha goli tayari.
Haya, Feisal Salum amefunga bao mchagu kweli kweli, ameweza kunikumbusha enzi zake zile, anagonga mashuti moja hatari kweli kweli, kimo cha mbuzi. Safi sana, Zanzibar Finest huyu Marasha Karafuu. Hussein Masalanga amerusha mpira ule mithili ya jiwe na umekwenda moja kwa moja kwa Msuva, tayari mali ipo kwa Alphonse Mabula, pasi mkali inakuwa, lakini bado sasa wanaonyesha umiliki wa mpira. Dickson Job, Miroshi Novatus Dismas. Haya, anaangalia sasa kwenye klabu, anaambia wenzake twendeni tucheze mpira wanangu. Hati yupo chini mchezaji mmoja wa Taifa Stars anagaragara kweli kweli pale, ni Simon Happygod Msuva akiwa ameshikilia mbavu zake na anagaragara kweli kweli. Ni dhahiri shahiri ya kwamba amepata maumivu na anaonyesha kwamba amepewa kiwiko. Msuva ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kweli kweli katika mchezo uliopita dhidi ya Uganda, akaweza kufanikiwa kunyakua tuzo ile ya man of the match, akivunja rekodi ya kufikia magoli 25 akiwa na jezi ya Taifa Stars. Hehe. Wakati wa mwamuzi Jean Jacques Ndala akiwa anampa maelekezo Simon Msuva kwamba cheza mpira kijana, hayo mengine achana nayo, wewe ni mwanaume, hebu pambana bwana. James, kwa namna ambavyo mchezo unaendelea, unaona nafasi ya baadhi ya vijana kama akina Morris Abraham ili kuchukua nafasi.